Viongozi walioko hapa kuhusiana na waliotamka vijana wale kwamba hampendani ama ni sera huwa ndio mna tofauti?
Kwanza no, unajua sisi tukifanya siasa tuko kwa mrengo nyingine na Esther na Mishi wako kwa mrengo mwingine. We have ideological differences. Haimaanishi kwamba hatupendani, ni kwa sababu hatukubaliani kwa katika zile sera tunataka kuendesha ama ile mabadiliko tunataka kuleta kwa nchi yetu. So lakini kwa nini wanaume huwa wako kwa different camps na hakuna siku nimesikia mtu kusema wanaume hawapendani?
Hawapendani.
Why? So that hiyo ndio stereotype ndio tuko na shida naye.
Nafikiri ni ile dhana ya kwamba kibinadamu tunachukulia mama ni kama hata akiwa mwanasiasa ni mama mzazi ambaye mama siku zote atakiwa alete utulivu, si katika boma tu bali katika nyanja tofauti. Nafikiri ndio dhana iliyo.
Lakini mimi na Esther tukikutana tutaongea vitu zingine bila apart from tuko, yeah, no, na pia hata tunaweza kuwa na differences politically, lakini kama kuna kazi yenye haina political division, we will do it together.
Bila shaka. Hata sasa nasikia mwaitana sisters. Bila shaka.
Wakati nilikuwa na sukuma maneno ya hii two-thirds amendment bill ya Constitutional Amendment Bill yenye nilisponsor katika bunge, ilikuwa inaitwa the Boss Shollei Bill. Nilipita huko lakini tulikuwa na mkutano, Mishi alikuwa, Esther alikuwa, watu wote wale wa Embrace mlikuwa. Yes. Tulikutana pale, ilikuwa, was it Stanley, I mean, Intercon or some place, tulikuwa pale, wote walikuja na wote wakasema tutafanya nini ndio tuweze kupitisha hii mjadala.
Bila shaka.
Na wote tulikuwa kwa timu moja. Hata wakati tulitaka kujaribu kupitisha ile amendment bill ya Duale bill pia tulikuwa pamoja. Wakati hata tulishinda ile kesi yenye ilisemekana kwa sababu tumeshindwa kama bunge kupitisha the two-thirds gender rule, ikasemekana lazima bunge ivunjwe. Mimi nilianza hiyo mswada na nikasema lazima bunge ivunjwe. The way all the women supported me even though walitoka side nyingine. So kuna zile vitu tunaelewana, lakini kuna zile hatuelewani.
Wajua, hao vijana wa Kwale wameishika vizuri vile wamesema kuwa wanawake ni wengi, 50% of the population ni wa mama, so lazima tuwe na space yetu kwa politics, lakini Kenya imekuwa nchi ambayo imetawalwa na wanaume, na hivyo ndio mimi ninasema ile space tumepewa na baba ODM na ile structures ambayo tuko nayo, tuko na women leagues, tuko na young captains, na sasa hata Azimio tuko na jeshi la baba driven by women, tunapewa hiyo nafasi yetu. Mungu alipopeana mwanamke kwa dunia, alipeana mwanamke kama helper. So hauwezi kufanya siasa ya nchi yoyote bila kupatia wanawake nafasi yao. Kenya imekuwa na two women ambao wame run for president, na hiyo imekuwa challenging, lakini wamesimama. Tumekuwa na Charity Ngilu na Martha Karua na bado wako very active in politics. Wamama pia wako na wisdom kwa sababu wao wako na jamii. Ukiona upande wa siasa ile mbaya, post election violence, sana sana ni vijana. So wamama lazima tuwe kwa hiyo space, kwa sababu huwezi kuona mwanamke akichukua panga akate mwanamke mwenzake. Pale siasa ilikuwa kwa mbaya, wanawake walikuwa wana protect each other. So hiyo space ya wanawake ni important, na kusema wanawake hawapendi, hawawezi kusimama pamoja. Wanawake mi naona lazima sisi wenyewe pia tuoneshe kwa siasa ni habari ya ideology, lakini hatuwezi kupigana au kutokanana, kwa sababu hiyo tukifanya hivyo tutaangusha nchi yetu.
Naam, nitakuja kwako Mheshimiwa Mishi Mboko, lakini pengine niongeze hili kwamba kwa sasa hivi katika muungano wa Kenya Kwanza ambao bado haujahalalishwa lakini bado mko katika mikakati, ushindani unakuwa mwingi hasa kwa viongozi wanawake pia.
Na ningependa
Sehemu kama Nyandarua kwa mfano, ikawa kwamba ANC ikataka kuleta mpinzani wako, ikawa kwamba Ford Kenya vile vile ikawa itataka kuleta mpinzani wako. Wewe kama kiongozi mwanamke unahisi vipi ushindani wa aina hiyo? Unakupa fursa nzuri katika ushindani? Ni jambo mmelikumbatia katika muungano wenu ama ni jambo ambalo bado hamjafikiria kulizungumzia?
hiyo hatuna shida kabisa, but before then nataka kusema hivi, nataka kutofautiana na ule kijana anayesema wamama hawapendani. Zamani ilikuwa hivyo, but saa hii wamama wanapendana, na ukiniona saa hii nikipigana na my sister pale, ujue kuna mzee katikati, kuna kijana hapo katikati ananiambia chapa, chapa ule, chapa ule dada.
Viongozi wa sasa tofauti kwa maneno na kadhalika.
Kwa hivyo sisi kama wamama tunapendana. Wale wanaleta hizi vurugu ni Vijana ama wazee katikati yetu. Na sisi hata kule mashinani wamama wameshikana, na ndio unaona hata wana form groups.
Wanaoleta tofauti kati yetu,
Zamani ungeona hizo chama wamekuja pamoja, wameform hizo chama merry go round, ungewaona zamani.
Chama, merry-go-round.
But saa hii hawa wamama wamekuja pamoja, wameshikana, ndio wanashikilia boma zao. Kwa hivyo sisi kuna siku moja and I believe with all of my heart, kuna siku moja sisi wamama wote tutashikana na tutatoa president mama hapa Kenya ambaye atashida.
ambaye atashinda. Tutafurahia siku hiyo. Bi Mishi Mboko, nafikiri ulikuwa unataka kuchangia, lakini pia vile vile nilimuuliza Mheshimiwa Faith, huu ni wakati ambapo miungano inakuwa mikubwa zaidi.
Sana.
Hivi sasa ODM, Jubilee, kuna vyama zaidi ya 13 nafikiri kama sikukosea.
Ni kweli.
Kule Mombasa bila shaka itakuwa ni ushindani mkubwa.
Naam.
But we just say that every party welcomes.
Pakatokea viongozi wanawake ambao pia wanawania kiti ambacho wewe unawania, itakuwa fursa ya kushirikiana nao ama kutofautiana nao, licha ya kwamba muko katika muungano mmoja
We've been getting kina Waiguru coming, Cate Waruguru, everybody. So it's like they will.
Kwanza kabisa mimi nataka niseme hivi, nikiongezea wenzangu walivyozungumzia hili swala la kina mama kuwa wanapendana ama kina mama hawapendani. Mheshimiwa Boss Shollei kuna wakati aliekelewa kashfa katika mahakama judiciary. Na mimi nakumbuka naye, nafikiri kumbukumbu hizi anazo. Kina mama wa chama cha chungwa cha ODM ni kina mama ambao waliungana na wakatengeza jopo na wakafanya demonstration ya kusema ya kwamba haya maneno si kweli na Mheshimiwa Boss Shollei amesingiziwa jambo hili. Hiyo kwanza kabisa inaonyesha kwamba kina mama tunapendana na hatutokubali wakati mama mwenzetu amepatikana na shida ambayo ameekelewa. Iwapo angekuwa amefanya kweli, pia sisi kama kina mama tungesema si sawa, lakini ikiwa ameekelewa, kina mama walisimama na tukasimama na yeye. Kwa hivyo basi ni kumaanisha hii concept ambayo watu wanasema ama ino sentiment ya kusema kina mama hawapendani huwa ni jambo pia linatumiwa kama propaganda ya kuweza kugawanya kina mama na propaganda ya kuwaregesha kina mama nyuma. Jambo la pili, umezungumzia mambo ya miungano ya vyama vingi ambavyo vinatokea. Mimi kama kule kwangu Likoni kuna mama mwenzangu pia ambaye anasimama kiti cha ubunge na nafikiri yeye atakuwa katika chama cha KANU, ambayo KANU pia iko katika Azimio. Lakini sisi kama Azimio kwanza tumesema katika mambo ya nomination yetu tutakuwa na njia kadha wa kadha. Kwanza tutaweza kufanya ile tunasema consensus, kuita wale viongozi wote ambao wanasimama, tuone kama kutakuwa na uwiano ili kupunguza zile ghadhabu za kuteta.
wa kumteua.
Na pia mara ya pili tukasema pia tutafanya pia zile opinion polls, kuangalia yule mtu ambaye yuko strong katika ground na tuweze kufanya mazungumzo. Alafu pia tutaweza kuangalia mahali ambapo tunaona kuna ushindani, tuweke tu vyama waeke wapinzani wao wote, watu waeke, kila mtu aweke candidate yake kuweza kusimama. Lakini sisi katika mazungumzo yetu kama kina mama, na huwa tuko na caucus zetu, tunazungumza hata kupitia KEWOPA ambayo ni kina mama wajumbe kutoka bunge la Seneti na kutoka bunge la National Assembly. Huwa tunazungumzia ya kwamba katika hata mazungumzo yetu ya kisiasa tusiwe tunatukana kiongozi mama ama tunamtupia matusi sana ama tunamdemean ama kumpatia kashifa nyingi sana wakati ya kwamba kama yule mama hajafanya zile kashifa. Kwa hivyo katika mambo haya ya miungano tutaweza sana kuzungumzia mambo ya uwiano, kuangalia uwiano, na haswa sisi kina mama pia katika caucus zetu tunaambiana, ikiwa mko kina mama wawili nyote mnapigania ugavana sehemu fulani ama mnapigania ubunge wa katika eneo bunge lile, pia tutakuwa tunafanya yale mazungumzo ya kuweza kuona ya kwamba pengine tumwache mmoja ndio zile kura zetu pia zisiweze kugawanyika.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Gladys pamoja na Mheshimiwa Faith, kuna swala ambalo limezuka hivi sasa ambalo linaonekana kwamba viongozi wanawake wamelinyamazia, na ni swala ambalo lina gusia miungano yote ya kisiasa, swala la kumtafuta naibu rais. Kwanza sasa hivi kuna pia migongano kuhusiana nani atakayekuwa mgombea urais. Nimesikia katika chama cha muungano wa Kenya Kwanza mvutano ushaanza kutokana na matamshi yaliyotoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini tuzungumzie nafasi ambayo wanawake wangependa katika uongozi. Mbona ikiwa si urais, mbona isiwe naibu rais? Sijui kama katika muungano wenu swala hilo mnalizungumzia ama vigogo wa kisiasa wanaume wamewaambia hilo tutalitatua sisi.
No, sisi wote katika mrengo wetu wa chama yetu ya UDA tumekuwa tukiongea maneno. Tulianza kwanza wakati tulikuwa tunatengeneza constitution ya UDA, katiba ya UDA na sheria za UDA, tulihakikisha kwamba katika katiba ya UDA tumesema lazima tufuate The two-thirds gender rule itakuwa pale, na sio kwa kiti peke yake ya urais, lakini hata kwa fielding ya governors, fielding ya senators na hata kwa MPs. Hata kwa sheria sasa IEBC inasema yale list of nominated people for candidates, kila chama lazima imeet the two-thirds gender rule. So kwa hiyo 290 constituencies lazima hiyo list iwe na 90 wakina mama, 90 members. So hiyo tayari iko kwa katiba ya Kenya, iko kwa sheria ya IEBC.
Je, unaona itafuatwa na UDA?
Pia UDA tumeiweka kwa UDA pia, na ukiona kwa kazi ile inaendelea ni kujaribu sana kufield wale candidates wakina mama, but pia tunahakikisha kwamba tuseme tu tumeweka mama kwa sababu ya kuweka mama, lazima tuhakikishe na yule mama anaweza saidiwa kupata kura, kwa sababu sio tu, we don't want to be flower girls. Lazima tuwe wale women wanaweza fanya mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya.
Asante. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini kurudi tutakupa nafasi pamoja na viongozi wengine kuniarifu tu huu wadhifa wa naibu rais kama mshaufikiria pia upande wenu, na kama la, nitakuwa pia nawaonyesha kwenye jedwali hapa. Nimewachagua baadhi ya viongozi tu ambao nataka mniambie kama wanafaa ama hawafai. Kwa hivyo yote hayo tutakuwa tunachambua baadaye. Usiondoke hapo ulipo.